Fiston Kalala Mayele amerejea nchini na alipofika katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikutana na kocha Mohamed Nabi, Profesa Nabi, moja ya makocha ambao Fiston Kalala Mayele bila shaka atakuwa anawaheshimu sana katika maisha yake ya soka, maana wameshiriki katika historia yake kubwa ya Fiston kuweza kuwa mfungaji bora kombe la shirikisho, lakini kuwa pia kuwa na msimu bora akiwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hebu kwanza tuone hii video katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kisha hapa nitakuja kujuza namna ambavyo mashabiki wa Yanga wameingiwa na hofu baada ya picha hii hapa ya Fiston Kalala Mayele.
Ce qu'ils ont fait là, c'est terriblement. C'est une grosse fierté d'abord. Content de couleur de ton pays, là, tu as fait vibrer nous autres aussi, parce qu'on sait d'où tu viens. Et surtout l'Afrique. Vraiment, nous sommes. Wow, quelle fierté, les années me sont revenues quand tu es venu ici, rien que dans ce but. En tout cas, je te remercie pour tous tes sacrifices, ton assiduité, ton respect. Et on va te souhaiter et pour toi, dans toute la famille. Et je suis n'importe quel, c'est-à-dire un conseil, je suis à ta disposition. Allez. Juste une photo ici. Ouais.
Akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Fiston Kalala Mayele, picha ya kwanza ameiweka akiwa yeye na mke wake na watoto wake watatu, mtoto wa kike mdogo, mtoto wa kiume anayefuatia na dada yao mkubwa, mtoto wa kike, akiandika Chanel, Shalen Mayele, Mayele Fiston na Manel Fiston. Hao ndio watoto wake Fiston Kalala Mayele ambao wote wameonekana wakifua na furaha kukutana na baba yao, lakini pia mke wake akaonekana na furaha zaidi kukutana na mume wake tena baada ya mechi nzuri pia dhidi ya timu ya taifa ya Gabon. Amekuwa na wakati mzuri sana. Lakini picha ya pili ameweka akiwa na Nabi akimwambia safari njema Profesa Nabi. Nabi yeye amevalia jezi ya Yanga na track yake, ameondoka akaonekana akiwa na bado anaiheshimu na kuipenda klabu ya Yanga. Ina picha katika upande wa comment imeleta maneno mengi sana. Mmoja akisema anaitwa Info Nactes akisema, ndugu zangu mimi sielewi Nabi kamalizana na Yanga, kwa nini ampokee Mayele au mikaaje hiyo? Akasema Nabi anaondoka lakini kavalia jezi ya Yanga, huyu kapenda Nabi, jezi yake pendwa kabisa. Mwingine vipi tena Mayele ndo safari ya kwenda Kaizer imewadia, wengine tumekwisha, Nabi lazima aondoke na Fiston Kalala Mayele. Hisia zimekuwa nyingi sana, lakini haya yote ni 9, 10 ni picha. Picha ya Fiston Kalala Mayele akiwa na Mamudele. Mamudele huyu ni Yasmin Razak ambaye hivi karibuni watu wengi walimfahamu kupitia kesi ya Faisal Salum Abdallah, lakini pia kesi ya Simon Msuva. Watu wengi sana nakumbuka hapo walikuwa wamemfuatilia kwa uzito zaidi Mamudele Yasmin Razak. Sasa Fiston ameweka picha akiwa na tuzo zake 6. Fiston Kalala Mayele amepata tuzo 6 msimu huu, akichukua tuzo ya goli bora, mfungaji bora, lakini pia akichukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi. Kwenye picha amekaa kwenye kiti akiwa na tuzo zake zote, lakini pia akipeana mkono na Jasmine Razak kama akipeana cheers kama furaha. Kuna kazi kubwa sana wameifanya, bila shaka mazuri yako mbele, kwa maana hata kama akisalia Yanga basi maslahi lazima azidi kwa kile ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele. Mazungumzo mezani lazima yawe bora, lakini pia tayari kuna ofa kadha ambazo zimetajwa kwamba zimeenda kwa Fiston Kalala Mayele, na ameweka picha tatu, mbili zikipeana mkono, picha moja wakiweka pozi, wakipiga picha ya pamoja ambayo ina maana kubwa sana ya familia hii ambayo inaonekana sasa wako katika kipindi bora kabisa katika kufanya kazi pamoja. Watu wengi wameandika ujumbe hapa. Li Profesa anasema kama ni wakubaki atabaki na kama wakuondoka ataondoka, kubwa afanya haraka ili watu tujifunze kuishi bila wewe. Huyu anaitwa Gypsum za kisasa anasema wanayanga tukimuona huyo mama kama tumeona mtu wa roho. Yani watu wengi wana hofu na Jasmine Razak. Huyu anasema huyu mama ni Israeli mtu wa roho za watu.
Watu hawana imani kabisa na yeye. Anaitwa Cute Sabrina, anamwambia achana na utopolo, hela hawana, watakudanganya kukupa mshahara milioni 70, ila hawana uwezo huo, ni matapeli wa kutupwa. Anaitwa James anasema huyo Jasmine lazima kushauri ondoke Yanga, maana na hasira za kushindwa kesi wakati anamsamia Feitoto. Huyu anasema Doros Carolina anasema meneja akianza kuvaa ninja jua ni msaliti, akaweka alama ya kucheka na watu wamekuja hapa wamecheka cheka kidogo kutokana na kile ambacho amekiandika. Huyu anaitwa Luziga Bukombe anasema huyu mama ni Israeli mtu wa roho za wachezaji wa Yanga, moyo ushadunda. Huyu anasema jamani, kidogo nijikwae baada ya kumuona huyo mama, hofu imekuwa kubwa sana. Anaitwa Cute Licious anasema Israeli wa Yanga huyu hapo kusha habari yake. Haya baba akupeleke huko anakotaka. Huyu kasema nani huyu? Meneja wake Msuva, Mayele na Feitoto, kumbe familia. Hayo ndio maoni, imekuwa ni hofu kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga baada ya Fiston Kalala Mayele kuweka picha akiwa na msimamizi wake Yasmin Razak. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga kwa upande wa Temeke, Mustafa Mohamed anasema wana imani kubwa sana kwa Engineer Hersi na Arafati kwamba timu ya Yanga haitayumba.
Kwa yote Bwana Msopa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tangu klabu ile ya Yanga imeanza 1935 hatujawahi kuqualify kufika hatua hiyo ya fainali. Tunashukuru uongozi wa Engineer Hersi, rais wa Yanga, makamu wake Arafat Haji na wajumbe kina Alex Ngai, kina Muniri, kina Yanga Makaga. Basi wote kwa ushirikiano wao wameweza kuifikisha Yanga ilipofika kihistoria, historia kubwa haijawahi kufikiwa na mtu yoyote. Na mwingine wa kumpa shukrani sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi alivyoweza kujitoa kuisaidia Yanga mpaka fainali kufika, na Yanga na wao wakajitoa kumuonesha kwamba nyumbani tulifanyiwa mistake, wameenda wamewafunga watu nyumbani kwao na kuingia kuwa fainali ya heshima. Wao wamechukua kombe kwa kanuni, sisi tumeingia fainali. Kwa nawaomba wana Yanga watulie, waachie uongozi wa Engineer Hersi uendelee na kazi yake. Kweli kuna watu mikataba imeisha, huwezi kuwazuia. Kwa hiyo mambo yanaenda, tuache maneno maneno. Tuna uongozi sahihi makini tuliochagua chini ya Engineer Hersi, tuuachie ufanye kazi yake.
Lakini sasa ni kama mnazalisha kwa ajili ya kuwalisha klabu nyingine. Klabu za Tanzania zina misuli ya fedha, maana mpaka sasa watu wengi wanahofu kabisa Fiston Kalala Mayele wanaye msimu unaokuja.
Na sawa, ndugu Msopa, unapofika fainali lazima wachezaji wako wanang'aa katika Afrika. Utapouza mchezaji kwa maslahi, utanunua mwingine. Sisi tofauti na ndugu zetu upande wa pili, waliuza wachezaji wakashindwa kununua, hela wakaiona nzuri. Lakini ninachokwambia chini ya Engineer Hersi kwa umakini wake na makamu wake Arafat Haji, tutauza na tutanunua wachezaji wenye kizi na matakwa ya Yanga. Kwa hiyo usio na wasiwasi, inaendelea, ila tunashangaa watu wanakuwa wanaongea kina nani. Si hatuende kwa hivyo, Yanga ina uongozi makini, shehe wangu.
Voilà, c'est terriblement. C'est une grosse fierté d'abord content de couleur de ton pays, là, tu as fait vibrer le Congo, tu as fait vibrer nous autres aussi, parce qu'on sait d'où tu viens. Et surtout l'Afrique. Vraiment, nous sommes. Wow, quelle fierté, tous les années me sont revenues quand tu es venu ici, rien que dans ce but. En tout cas, je te remercie pour tous tes sacrifices, ton assiduité, ton respect. Et on va te souhaiter et pour toi, et je suis n'importe quel, c'est-à-dire un conseil, je suis à ta disposition. Allez. Juste une photo ici. Ouais.